Na ndio maana hapo ulipo sasa hizo suna zako unazozitaka umekaukiana kama njugu za Iringa. Dada, umeniona umwili nilotoka nao nyumbani, nataka nirudi nao hivi. Jakalo dada, sitaki. Kwa juu juu roho baba kama nakula tambi za kidi dada, sitaki. Kama unataka wewe ni wewe. Upo.
Butua. Mume wangu nisikilize basi.
Si nimekwambia nimechoka? Shida iko wapi? Kwani hiki unachokitaka sasa hivi hatuwezi kuifanya hata kesho? Mimi si mumeo. Nakuomba mke wangu, tafadhali nakuomba, niko chini ya miguu yako, naomba nilale. Nimechoka.
Mume wangu, lakini unajua dhamira ya mimi kuoana na wewe ni hichi ambacho ninachokuomba. Nilikuwa naomba uchovu wako uweke pembeni na uweze kukidhi haja zangu, kwa sababu mbona mke mkubwa yeye unamhudumia kila kitu na mimi ni zamu yangu.
Bi mkubwa, bi mkubwa, yani kila sababu ikitokea ni bi mkubwa. Mimi nafanya vitu kwa usawa, nikikupa wewe na kuna yeye nampa vile vile. Nimeshakwambia nimechoka, sasa nifanyeje ikiwa nimechoka? Si nimekwambia nimechoka? Shida iko wapi? Kwani kesho tuweze kufanya? Nakufa mimi? Hebu naomba uniache bwana.
Chakula changu chaliwa, mpishi na kataliwa, nakupenda mwenzio, usinipe jakalalo. Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo, na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano lipo kwenye mabano akatatu kikwa.
Mimi hata sijui yani nikueleze vipi. Kiukweli kabisa. Wanda, ile ndoa imeshanishinda. Yaani imenishinda na imeshanichosha. Huwezi amini, sijulikani kama nina zamu au sina zamu. Zamu yangu, zamu yake, zamu yake, zamu yake. Mwanaume anaweza kula chakula cha mchana lakini kunila mpishi wala hawezi. Imefikia hatua jana, Wanda, sipaswi kukwambia lakini najisikia vibaya. Yaani mwanaume namuumba kama mtoto mdogo. Mimi sasa hivi ndo kuhitaji chakula cha usiku kuliko mume wangu. Jibu lake sasa, mimi nimechoka, nimechoka. Hebu acha, sisi tupo. Sio Wanda, wewe mimi unaelewa cha kushangaza. Sio kusema kwamba Mungu kanisusa. Dada, napata wanaume wananitongoza mpaka wananitongoza tena. Yaani kama wanajua humu ndani nina tembuli gani. Lakini sasa najiuliza, sio nikubali ili nikidhi haja zangu, maana mama mtu naumia, najisikia vibaya, ni mwili hapa sasa hivi ninavyokuambia una moto.
Usichokijua, huyo bi mkubwa kashakuroga. Na kamloga huyo mume wenu. Akija kwako hakose hamu ya tendo, akienda kwake mambo safi. Habari ndio hiyo. Lakini shoga yangu, nikuombe kitu, kama utakuwa tayari nikupeleke sehemu akutengeneze, zamu yake iwe yako na zamu yako iwe yako tu. Dawa ya moto ni moto.
Mdogo wangu, yaani kitu ambacho hukifahamu, ndoa kama ndoa ina siri kubwa sana. Yaani unaweza ukaona watu wanatembea barabarani wamependeza, wako pamoja, wameshikana mikono, lakini la ndani hulijui. Kwa hiyo hayo unayoyaona kwa mume wako huenda na kwangu yako vile vile, kwa sababu huenda mimi nikashinda na njaa huku nikajua wewe kule unakula samaki mizuri, kumbe naona nashinda na njaa. Huenda nikakosa pia chakula cha usiku nikajua kule kwako mambo safi. Lakini tumhurumie mwanaume, huenda wakati mwingine anachoka. Huenda wakati mwingine anatukuta sisi hatupo kwenye furaha ile anayohitaji. Lakini mimi Nachokushauri tu ujitahidi kuwa mstahimilivu. Ujitahidi kuwa mstahimilivu kwa sababu ndoa ni kuvumilia. Sio kila jambo ukiliona kwenda kulizungumza, kwa sababu aibu ya mume wetu ni aibu yetu sote, mdogo wangu.
Kwa hiyo hivi unavyofikiri kwamba mimi niliyokuambia kuna watu wengine nje nimewaambia?
Hata sijawaza huko mdogo wangu, ila nilikuwa nakukumbusha tu, kwa sababu sisi wote ni familia moja. Likisema la mume wetu barabarani haliangaliwi limetokea kwa mke mdogo wala kwa mke mkubwa, linakuwa ni aibu yetu sote. Kwa hiyo kiukweli mimi binafsi nizungumze tu, mimi ni mvumilivu. Nimeyavumilia mengi kwa sababu kwanza mamangu alinifundisha kuvumilia, na mamangu aliniambia ndoa ni ulimi. Sio kwamba wewe kuolewa mke wa pili kwamba mume wangu mimi nilimshindwa au alinishindwa, hapana. Ila tu mimi sina uwezo wa kupata mtoto, na ndio maana nikaona nimruhusu mume wangu aongeze mke wa pili. Sasa wewe tena ambaye umekuja kwenye ndoa kuleta furaha, tena unaleta karaha. Mdogo wangu, jitahidi, tumia ulimi wako vizuri. Mwanaume akiwa ndani, ongea naye vizuri. Kwanza mpikie, muandalie maji ya kuoga. Ukifika chumbani, angalia unaongea naye vipi. Sio hasira zako za vikoba za mchana unakuja kumtolea mume wako. Ndio maana mume anakuwa amechoka. Kwa sababu anatoka amechoka, akifika ndani apate furaha, tena wewe unampa karaha. Na kitu kingine, kama utakuwa umeshindwa, kwa sababu mimi mume wangu nampenda sana, basi ili aweze kupata furaha na ili familia iendelee kuneemeka, basi tumruhusu mume wetu aoe mke wa tatu.
Kumbe umevurugwa eh? Kwa hiyo mimi kuja kukwambia mume wangu hakidhi haja zangu, unaweza kuniambia masuala kuwa mke mwingine. Hivi unachukua masuala kwa kuoa mke wa tatu eh?
Sasa ndugu wangu, mbona umekuja juu sana? Mbona hili ni jambo la kawaida tu na ni suna katika ndoa eh? Mbona hata mimi dada yako nilimruhusu mume wangu akuoe wewe eh? Kwa nini wewe ushindwe kumruhusu wewe mwanamke wa tatu? Hii ni suna.
Ni wewe. Ni wewe kabisa dada. Na ndio maana hapo ulipo sasa hizo suna zako unazozitaka. Umekaukiana kama njugu za Iringa. Dada, umeniona umwili? Nilotoka nao nyumbani nataka nirudi nao hivi hivi. Jakalo dada sitaki. Kwa juu juu roho baba kama nakutambiza kini dada sitaki. Kama unataka wewe ni wewe. Upo.
Jamani, sasa kibaya kipi hapa? Binti umelilia ndoa, ndoa nimekuruhusu umeingia. Haya, kumruhusu wewe mume wako wewe mke wa tatu shida. Ah, anadhani kwamba mimi ndivyo mruhusu, nilikuwa na moyo wa chuma. Acha aolewe mke wa tatu naye akipati.
Mwanangu, mbona haraka haraka namna hiyo? Sijazoea kuja wewe ukiwa peke yako. Unakuja lazima uje na mume wako. Vipi?
Yaani baba mimi mguu kwa kwako.
Aya, mguu wa kwangu kivipi?
Yaani baba wewe hujui tu. Kiukweli mimi baba nishachoka. Yaani ile ndoa nimeichoka mpaka nimeichoka tena. Siku unaweza kanikuta nimekuja na talaka zangu tatu hapa. He, mimi hata sitaki kulaumu sababu nakujua babangu uchelewe kunipiga wewe.
Bado hujanifungua kabisa mwanangu, nikaingia akilini. Hebu jambo gani hilo zito linalokusumbua? Hebu niambie.
Baba, tatizo ni mume wangu. Mume wangu baba mimi ananisumbua. Mimi kila siku tu ni mtu wa kulalamika juu yake. Kila siku ni mtu wa kulalamika juu yake. Na basi bora hata abadiliki, habadiliki. Kila siku babangu mimi namuomba mume wangu nyumba. Ananiambia nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sasa sijui kama yeye asiponipa yeye, mimi anaenda kunipa nani? Sielewi.
Mwanangu, sasa umeamua kunikosea. Swala la unyumba wa mume wako unakuja kunidai mimi? Wewe mimi nikupe wewe unyumba, si ndio?